Asante sana, mchezo ulikuwa mzuri. Kwenye uwanja ambao kwa haraka haraka utaona mzuri, lakini uwanja bado hali sio nzuri. Nashangaa ni vigezo gani vinatumika kufanya uwanja uonekane unafaa kwa ligi, lakini kiukweli uwanja wa Sokoine mara ya kwanza hata mimi niliuona bora na niliusifia, lakini baada ya kwenda kwenye kutembea kwenye pichi yenyewe kuona kuna shida sana, kwa sababu nyasi zinaonekana zimeota, lakini chini kuna mashimo mashimo mengi. Sasa zile nyasi zimeota juu zimeziba, macho ya juu hayawezi kuona hadi ukiwa uwanjani ndio utaona kuna mabonde na milima mingi mno. Kwa hiyo uwanja bado sio mzuri. Tumeshinda jambo zuri, na tunadhani kama inawezekana katika kipindi hiki ambacho baada ya mchezo wa leo, maana leo pale tena kuna mechi kati ya Prison na Simba, nadhani uwanja ushindiliwe, yani hata lipite greda kukandamia nini tingatinga lile shindilia lile shindilie uwanja unaweza kuwa vizuri zaidi. Bodi ya ligi nadhani tunasema kila siku kwamba kuna vitu vingi sana vimeongezwa kwenye mpira wetu kwa maana ya thamani, kwa maana kwamba kocha anayetakiwa kufundisha ligi kuu Tanzania ni yule kocha ambaye ana vigezo vya kufundisha mashindano ya Afrika kama Champions League. Basi na viwanja tunavyotumia na vyenyewe viwe na hadhi hiyo hiyo. Kama tunataka kocha wa kiwango cha Champions League, basi afundishe timu yenye kucheza katika uwanja ambao unafaa kuchezewa Champions League. Hiyo itakuwa ina maana kubwa sana na itaongeza ufanisi, itaongeza thamani. Azam TV wameweka hela nyingi sana kwenye mpira, basi na miundombinu iendane na hela hiyo. Sio unamvalisha mtu suti nzuri alafu anatembea barabarani kutwa nzima, inakuwa haina maana. Mtu akivaa suti basi atembee, atumie usafiri unaofanana na suti, hiyo itakuwa na maana kubwa sana. Ya kocha amefurahishwa na kiwango cha kujitoa kwa wachezaji wake, lakini pia malalamiko yake ni hayo hayo kwamba wachezaji wake hawakufanya zaidi ya pale kwa sababu mazingira ya kucheza hayakuwa kama ambavyo yalitakiwa yawafanye wacheze pale, kwa sababu kiwango kitatoka kutokana na mazingira yaliyopo. Mazingira yakiwa mazuri na kiwango kinaongezeka pia, lakini mazingira ya mechi hayakuwa mazuri. Kwa hiyo timu ilicheza ili ishinde, haikucheza kwa mipango mizuri ambayo ingeweza kuonekana. Cha msingi imeshinda, basi inaishia hapo. Mwalimu hawezi kuzungumza sana kuhusu wachezaji wapya kwa sababu hata hawa wa zamani hakuwaona msimu uliopita. Kwa hiyo yeye anavyowaona wote kwake yeye wapya, na alizingatia kuchagua kikosi hiki katika mechi iliyopita. Wale ambao walicheza mechi iliyopita wengi ndio walioondoka nao kwa sababu waliwaona hao, na hata mechi ya jana asilimia kubwa waliocheza ni wale wale ambao walicheza mechi iliyopita. Ni mchezaji mmoja tu ambaye hakuwemo kwenye kikosi kilichopita, safari alikuwepo, na huyo ni Nathan Chilambo ambaye alianza, lakini wengi walioanza ni wale waliokuwa katika mchezo uliopita. Kuna mapumziko marefu kidogo hadi mwishoni mwa mwezi huu tutarudi tena Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa hivi kuna break ya kimataifa, kwa hiyo na sisi tutatumia hiyo break kujiimarisha zaidi, wachezaji kuzidi kumuelewa mwalimu ili timu izidi kuunga kwa kama ambavyo mwalimu anataka.